Unaweza ukafika ukaangalia kabisa kwamba kuna tofauti kubwa ukianza kulinganisha, au jambo la kujifunza na wenzetu ni kwamba CCM kwa kweli tumejipanga, ni mkutano wa aina yake. Tuna viongozi kutoka, kuna mabalozi zaidi ya 30, kuna viongozi wa vyama rafiki kutoka nje ya nchi zaidi ya 10. Kwa hiyo ni mkutano mkubwa ambao una wajumbe 1950, lakini na waalikwa wengine tutakuwa zaidi ya watu 3500. Kwa hiyo kwa kigezo cha kujifunza ni kwamba CCM kwa kweli haina la kujifunza katika aina ya mikutano. Kwa hiyo mkutano wetu ni wa aina yake. Lakini la pili ni wenzetu huko kwamba, na tunawatakia kila laheri, kwa maana ya tunasikia mengi, mengine yanasikitisha, na sisi tungeendelea kupenda kwamba kuwa na chama cha upinzani ambacho kinaweza kweli kutoa taswira ya upinzani, lakini yanayoendelea huko tunawatakia kila laheri, watoke salama. Kwa hiyo kuna mkutano ambao watu wanakutana wenye furaha wa kupokea taarifa, na kuna mkutano ambao kuna mnyukano mkubwa. Sasa sina cha kujifunza zaidi ya kusema najifunza mambo mengine ambayo sikuwahi kuyajua, ambayo naendelea kujifunza, na kwa kweli ninayoyasikia mimi nawatakia kila la heri. Tungetaka mkutano wao uishe salama na wapate viongozi, lakini pia CCM inahitaji upinzani ulio wenye nguvu na tunategemea kwamba watatoka salama. Kwa hiyo ninachoweza kusema maombi yapo ya kuwaombea watoke salama katika mnyukano huu. CCM, la kwanza niseme, nitumie nafasi hii kama msemaji wa chama, haihusiki na jambo lolote, haihusiki na uchaguzi wa Chadema, haihusiki kwa namna yoyote. CCM tunayo majukumu mengi ya kufanya, na viongozi wote na watendaji, mawazo yetu na akili zetu na nguvu zetu zote tumezielekeza katika maandalizi ya mkutano huu maalum. Kwa hiyo hatuwezi kuhangaikia kujihusisha na siasa za chama kingine katika uchaguzi, kwa tija ipi, kwa faida ipi? Kwa hiyo mi niseme tu ni kwamba hayo ni maneno ambayo wanasemezana wao wenyewe, kambi zao hizo zinatupiana, zinachafuana. Kwa hiyo kama kuna rafu zozote, basi ndo mambo ambayo nimejifunza pia kwamba kuna hela chafu, kuna minyukano. Ni jambo ambalo najifunza ndani ya chama hicho ambako uchaguzi unaendelea. Kwa hiyo CCM isihusishwe na jambo lolote, tuna mambo mengi ya msingi ya kufanya na nguvu zetu kubwa tumezielekeza katika mkutano mkubwa na mkutano wa historia.